Salamu.
Safi, mambo anasemaje?
Fresh, inakuwaje?
Safi tu za siku nyingi.
Alhamdulillah.
Naona umepotea sana kipindi kirefu.
Nimepotea kweli.
Ah, okay. Vipi tena maendeleo ya wife baada ya kutumia ile dozi mpaka sasa hivi inakuwaje tena?
Basi ile dawa kusema kweli ilisaidia kipindi kile.
Ilisaidia uzuri eh?
Ilisaidia kipindi kile kwa sababu ilikuwa tena uchafu uchafu ule na nini ulikuwa unatoka.
Ah, okay. Na maana kwa sasa hivi uko uzuri kabisa.
Kwa sasa hivi kama sijasikia tena
Wala kupata maumivu ile yote imeondoka ile wakati wa tendo.
Kwa sababu hivyo tena kwa kipindi kile na tena moja mpira tena sasa.
Ah, okay, sawa bana. Na sasa hivi umeona ubora wa bidhaa zetu eh?
Kwa sababu kweli kweli inasaidia.
Sasa na wewe vipi kwanza kuhusiana na tatizo lako lile imekuwaje?
Nasema kwa namshukuru Mungu kwa asilimia kubwa.
Ah, okay, sawa sawa. Hongereni bana.
Tofauti imeonekana.
Sasa ila najua uzuri wa dozi zetu sawa ni kwamba mtu anapokuelezea changamoto yake ilivyo, maana yake sisi huwa tunampatia bidhaa kutokana na ile changamoto yake ilivyo. Sawa, ina maana kwa mfano tunatizama sosi yake, kama ni kujichua, kama ni msongo wa mawazo, kama ni ulaji sio sahihi, tunakuwa tunatizama sosi. Sawa. Lakini pia maana yake pia unaweza kukuta sometimes mtu kashatatua changamoto, lakini kuna system mbovu za maisha ambazo anaweza kutumia. Sawa, unakuta pengine zisitoe matokeo mazuri ama zikaleta matokeo mabaya kwa mara ya pili. Kwa mfano, unaweza kuwa tayari umeshatumia tiba alafu zishakusaidia, lakini pengine ulaji sio sahihi, unapiga machuzi ya mafuta ya kumwaga, umeelewa? Au pengine unatumia manini mavitu vyenye kemikali kwa wingi, japokuwa vitu vya kemikali kutumia haiepukiki. Sawa, kwa sababu unakuta makuku haya, unakula mabroiler haya, unakuta amekuwa kwa wiki mbili tu. Ukitizama kununua matunda hapo, wengine uji kwa ajili ya kujiimarisha, mboga mboga hizi unakuta pia wakulima shambani wanatia makemikali. Sawa, unakuta matatizo kama hayo. Ukitumia vitu kama hivyo unakuta vinaenda kutawanya homoni wa kiume ambao ndio wana control tabia za kiume. Kwa mfano kuwa na mudi ya tendo, umeelewa, performance ya tendo, uume kusimama uzuri, unakuta na kontroliwa na hormones. Lakini sasa ukitumia vitu kama vile vya kemikali unakuta vinaenda kutawanya kabisa. Sasa unakuta mwisho wa siku unarudi tena katika hali kama ile. Kwa maana vitu hivi wabikia sana vitu kama hivi hapo kwenye masuala ya ulaji.
Ndio sasa.
Ni hivyo. Na maana kama kuna kitu chochote unahisi hakiendi sawa, basi pia unaweza kuwasiliana na mimi tukakisolve.
So sijali, hizo zote tuko pamoja.
Na pia hugombwi kuongeza dozi. Ukiongeza dozi maana yake wewe mwenyewe unazidi kujiboresha. Kuongeza dozi maana yake ile haina kemikali wala haizuru. Sawa.
Ndio.
Haizuru wala haina kemikali.
Ndio.
Na maana zaidi ni kwamba ina boost mood yako ya tendo, ina boost pamoja na performance yako ya tendo.
Ndio.
Ni hivyo.
So sijali, tuko pamoja.
Haya, ina shida, tupo pamoja bosi wangu.
Okay.
Haya, shukrani.